Unajiuliza anavyofanya, kama Kristo angekuwa mtaani kwetu angewafikia watu kama aliowafikia? Maswali marahisi tu. Angewaona makahaba akakimbia baada ya kuwahudumia kama Wakristo wengi wanaofanya. Angewasaidia waamini kama ambapo unaona kwenye vitabu vile vinne vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. What will Jesus do? Kama Yesu angekuwa anasimama Jumapili, angefundisha masomo ninayofundisha? It's just a normal way of thinking kabisa. Yesu anakuja Jumapili, aina za nyota. Jumapili anafundisha aina za nyota, aina za majini. Jumapili Yesu uliyemsoma kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana atapiga notes nazozipiga sisi. Atakuja na kufundisha Wakristo saikolojia kwenye semina za vijana, sanguine, phlegmatic. Yesu anakuja na kitabu cha Abraham Maslow. Yesu anakuja kanisani na hizo notes, anasema unajua kuna wakati mwamini unakuwa sanguine, eh? Yesu base kwa namna walivyosoma kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hatujasema kwenye nyaraka mitume walivyomhubiri. Will he teach that? Kwa ni basic understanding tu ya kawaida. What will Jesus do? Injili yake ingekuwaje? Notes za Yesu tukipitisha hivi na tunavyofundisha zinafanana? Au Yesu ndo anaandika notes? Anasema, yeah, hey, Apostle uko deep hapa. Umesemaje? Unaona? Yesu anaandika notes pale, anasema, mwanangu, huu ufunuo umepewa wewe peke yako. Tutasema na ufunuo binafsi ambao Yesu mwenyewe na malaika wanaandika notes. Will that grow believers? Kwa hiyo unavyojiuliza, tunatakiwa tumfikie yeye katika yote. Akasemaje? Aliye kichwa Kristo, au yaani Kristo. Kwa essence ya hizi ofisi hapo juu, naye alitoa wengine, ni nini? Ni kuhakikisha waamini, au tunavyozoea kusema Wakristo, wanaimarishwa kumfanania Kristo. Kwa mchungaji makini anatakiwa afikiri sawasawa namna hii: kwa hiki ninachoalisha Januari mpaka Disemba, hawa watu wanakuwa kumfanania nani? Lakini pia mwamini anatakiwa kujiuliza pia, kwa muda ambao mimi najifunza haya, nafanania kitu gani? Namfanania Kristo au kitu gani? Kwa nini? Target tumeshajua ni is Christ likeness. So Christ likeness ni nini? Katika asili mwamini ana asili ya Kristo 100%. Identity ni ya Kristo, si ndio? Katika mwenendo anakuwa.